Tena wakati mwingine pate kukusalimu pia zungumze nawe mawili matatu. Leo tu nimetaka kwa ufupi sana jifunze jambo moja, kwamba wakati mwingine heshima ya mtu haitengenezwi kwa kuwa mtu yule anakuwa ni kiumbe anayelinda hadhi yake au namna mbalimbali ambazo jamii inamtazama, na anaanza kuishi kwenye zile namna ambazo jamii inamtazama, hata kama anaweza akawa haendani nazo moja kwa moja. Mimi ni kweli ni miongoni mwa watu ambao kiukweli ni tunaweza kusema ni dhaifu, lakini kuna tu maarufu maarufu tuko nato mtandaoni ambato wengine wangeweza kuishi kwenye namna hizo za umaarufu na kushindwa kujishughulisha na mambo dhaifu mfano wa haya. Lakini mimi huwa natafuta njia yoyote itakayonifanya niwe baraka. Kama unavyoweza kuona hapo kwamba hapa niko peke yangu na kuna kazi naifanya, japo kwa sehemu kubwa kazi ninayofanya na matokeo yake yanaweza kuwa yana faida kwa kipande kikubwa cha watu ambao hata wengine nawaongoza katika imani. Lakini hii ni kwa sababu unapokuwa kama kiongozi wakati mwingine lazima ukubali kuingia hata gharama za ziada. Ile si kwetu kwa Wabena naita unawoya, yani unatakiwa kuwa ni mtu ambaye huo unatafuta njia yoyote ya watu unaowaongoza kumwabudu Mungu kwa wepesi zaidi. Na ndio maana naambia kwamba watu walimfuata Yesu kwa sababu ya uhakika wa namna zao hata za maisha ya kawaida. Sasa kwa ujumla ni kwamba hatushughuliki na fedha au kuwa na fedha, kwa sababu tulikuwa tunashughulika na hivyo, tungeweza kutafuta kuzunguka maeneo mbalimbali. Wakati mwingine huwa tunapigiwa simu, bwana njoo ufanye semina eneo fulani, ila hatushughulikagi na hayo kwa sababu huwa kuna kitu cha thamani zaidi. Kwa wakati mwingine tunavyoona uwezekano wa kutengeneza mazingira ya sisi na watu waliotuzunguka kuwa na wepesi wa kumwabudu Mungu, tunatafuta kuingia gharama hata ya kupoteza heshima zetu au namna mbalimbali za hadhi ambazo jamii inatuona nayo, ili tu tufanikishe jambo hilo. Baadhi ya mambo ambayo nikujulishe ni kwamba kwa sehemu kubwa watu waliokuwa na heshima kubwa kwenye imani hawakuipata heshima hiyo kwa wao kulinda heshima zao. Wengi wao walizipoteza hizo heshima ili wapate heshima kubwa zaidi. Huwa naongea anasema, mtu hawezi kukutamkia kauli ya ubarikiwe ukiwa bado haujabariki na kugusa moyo wake katika mengi. Ukiona mtu hashughuliki na kukuona wewe ni miongoni mwa viumbe wa thamani kwenye maisha yake, ni kwa sababu unaweza ukawa umegusa maisha yake, ila umegusa kwa uchache. Bado maeneo ambayo umegharimika na kugusa maisha yake ni madogo au ni machache. Kwa hiyo endelea kugharimika au endelea kugusa maisha yake, endelea kuwa baraka kwa namna moja au nyingine. Uko sana wakati ambao huyo mtu atasema kwamba kweli, wewe mtu ubarikiwe sana. Lakini kufikia hiyo level utakuwa tayari umegharimika vingi, umepoteza vingi, umepoteza utu wako, umepoteza heshima. Najua kwa wengi ambao kwa maisha labda ya vijana, maisha ya wahubiri, maisha ya waimbaji, kwa sababu mimi naweza nikawa sio mtu mkubwa katika hizo sekta, lakini kote wanakuwepo, kwenye kuhubiri wanakuwepo, Kwenye ujana. Mimi ni kijana, lakini huwa sitaki kujiweka kwenye kundi la vijana, kwa sababu kwanza ukiniita kijana naona umenidharau, naona kama umeniinclude kwenye wahuni wale wa mtaani. Kwa hiyo pamoja na umri wangu kuwa naingia kwenye grupu la vijana, ila huwa sitakai kabisa uniite jina la kijana, angalau uniite mtumishi. Ila ukiniita kijana, we kijana, naona umenidharau sana, umenishushia hadhi. Hii ni kwa sababu katika kuishi kwangu sijaribu hata kidogo kubehave kama kijana, sijaribu hata kidogo kubehave kama mhubiri fulani, mhubiri, sijui mchungaji, sijui mwimbaji. Najaribu kubehave kama mtu mwenye uchamungu, mwenye ubinadamu, mtu niliyetakiwa kuishi, kunena, kutenda wema au mema. Kwa hiyo nataka tujifunze jambo moja kuhusiana na utayari wa kupoteza heshima. Mimi naweza mkaona hii YouTube yangu ina watu zaidi ya 31,000 wananifuatilia, na kuhakikishia wako watu mtandaoni ni waimbaji, ni wahubiri, wanafuatiliwa na watu wachache sana, ila kwanza hawawezi wakafanya kazi kama hizi. Pili, hata wakifanya huwa wanataka iwe siri. Ila mimi alivyonifundisha babangu Mbarikiwa ni kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni mtu ambaye ulimwengu au dunia kwa ujumla itatakiwa ijifunze kwenye kila kitu ninachokifanya. Wakati mwingine nikiposti baadhi ya mambo au baadhi ya maendeleo au baadhi ya mafanikio, asilimia kubwa ya watu huwa wanaweza wakasema hatua hiyo na mimi naitamani. Lakini swali ni je, ni hatua tuliyoitoa wapi? Ni hatua tuliyoitoa labda tukiwa tumekaa kwenye viti vya kichungaji ofisini huku tunazunguka tukisubiri sadaka na mafungu ya kumi, au tumeitoa wapi? Kwa asilimia kubwa utakuta mafanikio yale ni mafanikio ambayo mimi mwenyewe nimeingia site kama hivi, nimevaa kwa namna dhaifu, nimeonekana mchafu, nimeonekana kama mtu fulani baradhuli wa hovyo, lakini nimevaa hiyo sura ili nijaribu kufanikisha jambo fulani ambalo litakuwa baraka kwenye jamii. Kwa mimi nikiwa kama nuru ya ulimwengu, dunia au ulimwengu kwa ujumla utatakiwa ujifunze kwenye kila kitu changu, sio tu kwenye mambo mazuri ambayo unaposti kana kwamba wewe ni mtu fulani umeula. Hapana. Na kuna kawaida au kuna utamaduni ambao hata vijana wengi wanafanya kazi dhaifu, ila huwezi kuwakuta wanaposti zile kazi zao. Ni watu tu wanaoposti wakiwa wameshaoga, wamevalia, wamenyoa, minyoo yao, wamekongokongo pembeni. Mimi si hivyo. Hivi unavyoniona ndivyo nilivyo. Hizi ndo kazi ambazo kwa sehemu kubwa huwa nazifanya. Nikishamaliza hapa nitaoga, utanikuta ibadani. Heshima yangu na hadhi yangu haipungui kwa sababu nafanya kazi dhaifu, bali heshima yangu na hadhi yangu inaongezeka kwa kadri ninavyojishughulisha na mambo dhaifu, ili niwaze, nifikiri maisha ya mtu mmoja yanawezaje akapiga hatua. Ni kwa kazi hizi dhaifu nimepata kufanya vitu kadha wa kadha vilivyogeuka baraka kwa watu. Nimekuwa ni mtu ambaye kama kanisani naweza nikanunua vinanda mwenyewe kwa fedha yangu kwa asilimia kubwa, nikafanya mambo mbalimbali ambayo kwa namna mbalimbali yamekuwa yakigusa na kubariki maisha ya watu, lakini mambo ambayo siyafanyi kwa kuwa tu nawaambia watu. Wakati mwingine hata baadhi ya watu wanakuwa wanataka kuhusika kwenye baadhi ya maeneo baada ya kuona moyo wangu wa kugharimika kwenye maeneo mengi ambao nakuwa nagharimika bila kuwaambia wao kwamba toa au fanya chochote. Wao wenyewe wanakuwa wanaona kwa kweli huyu mtu hata kama hatuambii, ila anaweza akawa na moyo wa Mungu, anaweza akawa anawaza mema kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mimi ningependa nikufikishie ujumbe huo, ujifunze jambo, kwa sababu wokovu haukuishia kwa kina Paulo waliokuwa wanashona mahema. Wokovu kweli bado upo. Asilimia kubwa ya watu sasa wanasema uchungaji ni utapeli tu, lakini mimi nakuhakikishia kwamba uchungaji sio utapeli. Uchungaji ni kukubali kuumia ili mwingine apate, ni kukubali wewe kuwa mdogo ili mwingine apate. Naamini naweza akaweko mtu mmoja, wawili, watatu, umejifunza kitu labda kwenye maneno yangu, basi niseme tu kwamba nakupongeza, lakini pia nikwambie kwamba hata kama hautachagua aina kama hii ya maisha, basi jambo moja ambalo wewe na wakanalo ni kwamba utakuwa mchungaji au utakuwa sijui mama mchungaji au askofu, ila ni vigumu sana kujaa kwenye mioyo ya watu ikiwa katika uchungaji wako, katika uaskofu wako, katika sijui mama mchungaji wako, si kiumbe unayetafuta hata kwa gharama, hata kwa maumivu, hata kwa wewe kupoteza kile kinachoonekana kuwa ni heshima, kubariki na kugusa maisha ya watu. Kwa sababu nilikwambia kweli kwamba sehemu kubwa ya watu kwenye mitandao ya kijamii sasa wametuchukulia sisi kana kwamba ni wanaharakati fulani au kana kwamba ni watu ambao hatujaokoka, na wengine wanatumia lugha mbalimbali kadha wa kadha, ila nikwambie kwamba wengi wenu jueni kuwa sisi tukikaa kanisani tunahamasishana wokovu ambao huwezi kukuta mahali pengine popote isipokuwa kikosi kazi tu, kwa sababu wengi wenu mnaoitwa kwa majina ya wachungaji ni watu tu ambao kuna heshima mnazitafuta, kuna vyeo mnavitafuta, kuna mali mnazitafuta, kuna shauku, tamaa ya utajiri ndio iliyowavuta kuja kwenye uchungaji, wala hamkuitwa wala cha nini. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi kwangu haya ndio maisha. Najua ni kweli kuna mzee mmoja hapa jirani huwa ananitania na ananiambia, wewe mchungaji, wewe utakufa maskini wewe, ona wenzako, ona wenzako wamenunua magari, walikuja hawana nyumba, sasa hivi wana nyumba. We kila siku unatembeaga kwa mguu tu, we mchungaji utakufa maskini. Mimi ninachojua thamani ya mtu sio kununua gari fulani. Unaweza ukawa umenunua gari ila watu wakawa na kung'ong'a, kukung'ong'a, yani ni wanakujadili kwamba ila ile jamaa la ovyo kweli, au nina roho mbaya. Maisha ni kuwa na namna ambazo kila mtu atakuwa hana neno baya la kukuzungumzia au hana ubaya ambao umeufanya wa kukuzungumzia. Hata akizungumza ni ule wa kutengeneza tu ambao hauna uhalisia, lakini moyo wake unakuwa unajua kwamba mtu huyu kwa kweli sio mbaya kama vile ambavyo namuelezea. Hayo ndio maisha. Hayo ndio maisha. Na kwa kuishi hivi, kwa kuwa ni watu ambao tunatafuta tu tuwe safi kwa gharama yote, tungeweza kuwa tunajichanganya huko kwenye mitamasha nini. Kweli mimi sina sauti nzuri kivile, lakini bila shaka baadhi yenu huwa mnanisikia huwa naimba. Tungeweza kujichanganya huko kwenye mitamasha, Au mahali pengine tungeweza kujifunza vinanda tu, wapiga vinanda tunapiga huko kwenye mitamasha kwa kulipwa. Tungeweza kujichanganya humu mjini humu Dar es Salaam kama hii, tungeweza kujichanganya tukawa tu ni watu fulani ambao tunaonekana labda tuna hadhi fulani, lakini kwa kuwa unajua wokovu na maisha ya utu ya wema ndio kitu cha thamani kuliko utajiri wowote. Na hata kama hatuna utajiri wa mali, utajiri wa mema umepita utajiri wa mali. Basi hatujawahi kuwa na mtazamo dhaifu kama huo wa kumtamani fulani mwenye gari, mwenye mke, mwenye nyumba, wala hatujawahi kujiona dhaifu. Ndio maana tunaweza tukajiposti hata mitandaoni, hatujawahi kujiona dhaifu kwa sababu mi sina gari kama fulani. Hatujawahi kunung'unika wala hatujawahi hata kuwaza kwamba Mungu lini utanipa gari na mimi. Daima mawazo yetu tunaelekeza kwamba Mungu unipe moyo, unipe maisha ya kufanya nililotakiwa kufanya. Jema lolote nililotakiwa kufanya nilifanye. Mahali nilipotakiwa kunena ninene, nipe maarifa ninene. Sio niwe na gari ninene, kwa sababu wengi wana magari lakini watu ambao wameyapata katika harakati za kuwa wakatili, kuwa na roho mbaya, kupora watu, ikiwemo hata washirika wao, kwa sababu kupora miongoni pia mwa kule ambako unaambia mtu toa ubarikiwe, halafu habarikiwi wala hapati, kule nako ni kupora. Anyway, neema ya Kristo sio pamoja nawe, ikiwa wakati mwema.